Kuhusu mambo ya biashara. Gavana, mimi ni mfanyabiashara, nipo hii Kenya, unaniuziaje Mombasa ili niweze kuweza kuweka biashara yangu hapa katika eneo ama kaunti ya Mombasa?
Kwanza ulikuwa umezungumza habari ya masala ya pending bills. Kwa sababu ya ile tunaita credit rating, yani vile tumeonekana na mabenki na wengine, imebainika wazi ya kuwa ni watu ambao kwamba wenye kuweka kauli, so tukakubaliana na wao, wakasema ya kuwa sisi tuko tayari tutalipa zile pending bills mtakazotuambia, kisha nyinyi tulipe taratibu, lakini lazima tuweze kupata go ahead na Treasury. Lile ambalo kwamba peke yake linalo tutatiza ni kwa sisi tunaambia Treasury hatuchukui deni, lakini bali tunalichukua deni kutoka mfuko huu kuliweka mfuko huu. Deni tayari liko na hapo kidogo kuna lile tashwishi ya lugha ya kisheria, lakini na imani ya kuwa ikiwa wataweza kukubali kutupatia hiyo barua itakuwa tumeweza kumaliza mambo mengi. Pili, hivi sasa hivi ukifanya biashara, kitu ambacho kwamba tu nitasisitiza kwa wanabiashara wenye kutaka kufanya kazi na county, tafadhali tusitafute ma shortcut. Ukitafuta shortcut inakuwa long cut, kwa sababu ukisema ya kuwa umefanya hiki kisha baadaye ndo ije hiki, baadaye ndo ulete hii, inakuwa very very long process. So tutafanya biashara, lakini nashukuru Mungu ya kuwa at least wale wenye the last payments we did, I believe zilikuwa before Christmas na kuna nyingine zilifanywa hii Januari. So mdogo mdogo tunalipa wale, at least wale wenye kufanya kazi wakati wetu, tunajaribu vilivyo angalau hiyo 90 day period iweze kufika, lakini muhimu zaidi ni kwa zile paperwork na nini, tusitafute mikato. Tafuta mikato inakuwa ni dhiki kuprocess vitu.